Afundishaye.
Amen.
Maana yake anaongea na yule mtu ambaye ana utayari wa kufundishwa. Maana yake anaongea na yule mtu ambaye ameweka moyo wake tayari kwa ajili ya kupokea mafundisho.
Amen.
Kama ukiwa tayari kupokea mafundisho, nataka niseme ya kwamba utaona faida.
Amen.
Utapata nini?
Faida.
Utapata faida.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka niongee jambo moja litakusaidia. Hakuna mtu anayeweza kuyaendea mafanikio yake au kupata mafanikio kama ana watu au ana mtu ambaye yuko upande wake au mtu ambaye anamsapoti kwa namna fulani. Nasema kweli au uongo?
Kweli.
Hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote kama hakuna watu.
Amen.
Ili uone mafanikio, uone faida, lazima uwe na watu wanayekuwezesha kufika kwenye ile faida.
Amen.
Na Mungu anachokifanya anakuandalia watu wa kuweza kukubeba, kukufikisha kwenye ile faida. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Kuna mtu mahali hapa hajanielewa vizuri.
Amen.
Nataka niseme tena kwa wakati mwingine. Unaweza ukawa ni mtumishi wa madhabahu. Kwanza nijitolee mfano kama mchungaji. Naweza nikawa mchungaji mahali hapa. Sio naweza, mimi ni mchungaji mahali hapa. Lakini mimi kama mimi siwezi nikasema ya kwamba kama mwezi kuabudu na mimi, aya ondokeni. Mkiondoka kuna kanisa?
Hapana.
Ili kanisa liwe kanisa lazima tushirikiane pamoja niweze kufika kwenye makusudi au kwenye lengo ambalo nimekusudia kufika kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Niseme jambo moja litakusaidia. Ili mimi niite mwalimu mzuri wa darasani au wa shuleni, lazima niwe mwalimu mzuri, ni lazima nikubali kufundisha kwa umakini ili nifikishe watoto mahali ambapo panastahili.
Amen.
Wapate ile wani inayotakiwa.
Amina.
Lakini kama sijawa mwalimu mzuri pale darasani, nikawa tu ninajigamba mbele ya wanafunzi kusema mimi ni mwalimu wenu, kama msomi piteni hivi, mimi naendelea na mambo yangu, nasubiria mshahara. Nataka nikwambie utakuwa utambui kile unachokifanya.
Amen.